Love is a beautiful thing created by God. He who finds a wife finds a good thing.
Teddy B play Willie Ball and I lane some saxophone. It's our happy day.
Mose, Mose, Mose. Mose, Mose, Mose.
Hello baby, sunajua siku kuu ni leo. Hello baby, sunajua siku yetu leo. Hello baby.
Umewahi kusikia habari juu ya mji ulioandaliwa, umeandaliwa kwa ajili yetu? Hauhitaji jua wala mwezi, Mwana Kondoo nuru yake. Umewahi kusikia habari juu ya mji ulioandaliwa, umeandaliwa kwa ajili yetu? Hauhitaji jua wala mwezi, Mwana Kondoo nuru yake. Yerusalemu jina lake, makao ya watakatifu, mataifa pia wafalme watatembea ndani yake. Milango yake haifungwi, hakuna wezi ndani yake, wala giza hapana pale. Nuru ya Yesu yatawala, milango yake haifungwi, hakuna wezi ndani yake, Giza hapa na pale, nuru ya Yesu yatawala. Umewahi kusikia ya kwamba kamwe kinyonge hakitaingia, hata wale wafanya machukizo, bali walioandikwa majina kwenye kitabu cha uzima. Umewahi kusikia ya kwamba kamwe kinyonge hakitaingia, hata wale wafanya machukizo, bali walioandikwa majina kwenye kitabu cha uzima. Yerusalemu jina lake, makao ya watakatifu, mataifa pia wafalme watatembea ndani yake. Milango yake haifungwi, hakuna wezi ndani yake, wala giza hapa na pale, nuru ya Yesu yatawala. Milango yake haifungwi, hakuna wezi ndani yake, wala giza hapa na pale, nuru ya Yesu yatawala. Umewahi kusikia habari juu ya mji mtakatifu, makao ya waliokombolewa? Bwana anatuita watu wake, twendeni wote tuingie. Umewahi kusikia habari juu ya mji mtakatifu, makao ya waliokombolewa? Bwana anatuita watu wake, twendeni wote tuingie. Yerusalemu jina lake, makao ya watakatifu, mataifa pia wafalme watatembea ndani yake. Milango yake haifungwi, hakuna wezi ndani yake, wala giza hapa na pale, nuru ya Yesu yatawala. Milango yake haifungwi, hakuna wezi ndani yake, wala giza hapa na pale, nuru ya Yesu yatawala. Milango yake haifungwi, hakuna wezi ndani yake, wala giza hapa na pale, nuru ya Yesu yatawala. Sasa siwezi jua siku ile ya shangwe nitapomwona Yesu, jinsi nitavyoimba kwa shangwe, nikifutwa machozi, wengi watashangaa, mbinguni sitashangaa, na mimi nitaimba, na mimi nitaimba wimbo mtamu wenye sifa, hujawahi sikia wa Musa na Mwana-Kondoo. Na mimi nitaimba, Dhambi mara wabadilishwa mbinguni, sitashangaa, na mimi nitaimba, na mimi nitaimba wimbo mtamu wenye sifa, hujawahi sikia wa Musa na Mwana-Kondoo. Na mimi nitaimba, na mimi nitaimba wimbo mtamu wenye sifa, hujawahi sikia wa Musa na Mwana-Kondoo. Na mimi nitaimba, na mimi nitaimba.
Ninayomuona kwao inaashiria uhalisia wa muumbaji wa Mungu. Yaani kila jambo na wakati wake. Bibi Oa alikuwa amemshika bwana harusi. Sasa hajamshika yeye tena, kashika bibi harusi. Ni utaratibu wa Mungu, inapendeza. Sasa wote watakuwa nyuma ya abaki bwana na bibi harusi, wote wamekamilika, lakini ni watarajiwa bado, uchovu wote umeisha. Wazazi wote wako nyuma, wanasema God is the first. Mungu ndiye wa kwanza kwa kila kitu. Akiwa wa kwanza kwa kila kitu na mambo yanakuwa mazuri. Moja sawa sawa na moja. Hapo ndipo utasikia amina kubwa. Lakini kwa sasa ni moja jumlisha moja ni sawa sawa na mbili. Moja, mbili. Muda si mrefu moja jumlisha moja itakuwa moja. Kanuni ya Mungu, lakini Mungu ndivyo alivyo, habadiliki. Kanuni yake ndio ile ile, tabasamu ni ile ile, haibadiliki. Inapendeza sana namna hiyo. Mungu anaenda kutukuzwa kwa moja jumlisha moja ambayo inaenda kuwa moja. Namna hiyo. Tabasamu. Akiangalia tu pembeni lazima atabasamu. Wengine akiangalia pembeni hata lazima Macho tunaita mkamwana, lakini Mrs. Kasaga naye tabasamu haliishi ladha. Wow. Niko sambamba na macho ambao nilikuwa nawaona kwa mbali, sasa nawaona kwa karibu.
Ukaribisho. Napenda kukaribisha watu wote, ndugu wa bwana harusi na ndugu wa bibi harusi, tunasema karibuni sana, karibuni mkaribie, karibu haina jaribu. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote katika ibada takatifu ya leo. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Tunawakaribisha pia hata waumini wa kanisa hili, kanisa la Waadventista wa Sabato, kanisa la Dumila, nao tunawakaribisha. Tunawakaribisha ndugu wote waliohudhuria katika ibada hii ya takatifu.
Na nitafungua kitabu cha Biblia ili tuweze kusoma maandiko matakatifu kutoka kile kitabu cha Waefeso. Kitabu cha Waefeso sura ya 5. Watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, na kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Bwana alibariki neno lake katika jina lake Yesu Kristo, amen. Basi kwa kufungua ibada yetu tutasimama sote na wimbo nambari 184. Kiongozi wa nyimbo tafadhali tuongoze.
Hesabu ya kimbingu, hesabu ya kimbingu, twawatakieni baraka tele, siku zote muongozwe na Bwana. Twawatakieni baraka tele.
Sasa hawa maharusi wamemachi dakika ngapi? Hebu tuambie.
Dakika zipatazo 70.
Dakika 70 wanatembea tu. Haleluya. Unajua hii ni siku ipi? Haijirudii tena. Kwa hiyo wametendea haki. Dakika 70 wanakwenda wanarudi, wanakwenda wanarudi. Kama ambao walikuwa wanasema MC yuko wapi? Yule binti yuko wapi? Yule binti alikuwa ana mpeni Amina. Mungu akubariki sana. Naambia sio binti ni mama. Hapana. Hivi nifanye nini ili ndoa yangu iwe na furaha? Furaha hutengenezwa ndani ya nyumba. Mpe raha. Unajua, alafu acha bubu. Kuna wanawake wanaongea, kuna wanawake vikorofi viko hapa. Kama mwanamke kamekomaa uso. Kametoa macho utafikiri ndimu hivi. Kama mwanamke kakali kakorofi, akana shukrani, akana asante. Hapo hapo kamekaa hapo kananiangalia. Mpe raha baba wa watu. Kakwani mpe raha, acha bubu. Kanaongea kwa kitu amechomeka kwenye chaji kweli. Yaani mwanamke anaongea masaa yote. Yaani kanaongea. Usione wanaume wengi wakitoka kazini hawaendi nyumbani haraka. Azunguka tumo mara kwenye pool, oh, pool. Nenda nyumbani, hii pool ndio yenyewe. Nenda nyumbani kwa mke wako. Anaogopa hapo kwa mwanamke kakorofi. Akifika tu kamembeka kama mpira wa kona. Sasa anatulia paka siku saa 4 hivi anajua sasa hivi kameshalala. Hapo anaingia kama mchawi taratibu. Mbona kakiamka toka naye. Hapo saa 10 alfajiri anaondoka anawe kazini. Ofisi gani ya saa 10 alfajiri? Ofisi gani? Ofisi gani? Mwanamke acha maneno, acha ugubu, mpe mume wako raha. Akikosea msamehe, akija mpokee kwanza, kesi baadaye. Wanaume mjambo. Na nyie mwacha ubahili sasa. Niwaambie wanaume mlioko hapa, na hata wale ambao bado hamjaoa, mwanamke gharama. Kama huna mpango wa ubahili, acha kuoa. Mwanamke sio mwanaume. Ndio maana ngozi yake tofauti, macho yake tofauti, midomo yake tofauti, miguu yake tofauti. Mtunze mke wako apendeze. Acha ubahili, mpe vifaa mke wako.
Alafu kumwambia hivi wewe mwanamke, mbona wewe umepauka hivi? Mimi msabato. Ebo. Nani akwambia ndio kupauka hivyo kama Mkristo? Wewe una akili nini? Wanaume, ngoja niwaambie, mwanamke sio mwanaume. Mafuta ya mgando mpaka wewe. Mpe vifaa mke wako. Wewe mwanamke umemtelekeza mpaka amekosa mafuta, mpaka anapaka mafuta ya kula kweli, ya alizeti. Akitembea barabarani ananukia chapati na vitumbua kweli. Wewe mke wako umemtelekeza hata yani ili mpe mpaka akununulie wiki nzima ndio umpe kiatu. Mpaka akupigie tena ndipo umpe nguo kweli. Mpaka akununulie usiku ndipo umpe, chukua sasa, chukua sasa, umenuna mno. Mpe vitu mke wako. Wewe mwanamke umemtelekeza mpaka ile nguo hapa, ile hapa, ile nguo ile ya hapa ile. Nini ile? Sidiria. Wewe mpaka imeisha, amefunga fumbo unamwangalia tu. Akitembea hivi, sio hivi angalia chini, ile pale inaangalia juu. Na watu wanaangalia tu. Ali mpaka andamane, aseme sidiria imekwisha, sidiria, imekwisha. Wewe kweli? Mpe mke wako vifaa. Mpende mkeo apendeze na wewe utafurahia kuishi na mwanamke mzuri anayenukia vizuri. Anawapa tu siri hiyo. Mwanamke hutunzwa. Acha kumsumbua binti wa watu, ulimuoa ili umpe raha. Usimbalie matumizi. Mpe vifaa, mnunulie kioo cha kutosha. Wewe kioo kimevunjika mara saba, naambia tumia chocho, tumia chocho. Kioo anaangalia tu, anaangalia kwa utafikiri kizibo cha soda. Mwambie jirani yako haikubaliki. Mwambie haikubaliki. Jiona leo nawapa rai. Angalia upya mambo ya ndani ya nyumba yako. Ongeza mapenzi ndani ya nyumba yako. Mjali mke wako wanaume, acha ubahili. Pressure imetulia, pressure imeyumba, akwenda operation. Aha, sawa kabisa. Asante sana Rachel, naomba sasa uketi. Naomba sasa vitatembea mpaka hapa, tembea, tembea kidogo tu. Ukielekea kwake. Piga hatua ya kwanza, ya pili. Hapo tu weka play. Sasa tunaongea ninyi wawili. Victor Japhet Kasanga mchungaji.
Sina sababu mchungaji.
Asante sana. Ya, nimependa wale ambao wamesema amina. Asante sana. Unajua kuna watu wapo hapo pastor, watu wana wivu hapa. Mtu katoa macho namna hii tu, anatoa macho hapa. Hana mpango wowote. Wivu umemjaa, anataka kupasuka. Basi Mungu akusaidie na wewe ukapate wa kwako. Je, binti yangu Joyce, una sababu ya msingi wa matupu na jambo umegundua na sasa umegairi kufunga ndoa na handsome boy huyu Victor Japhet Kasanga? Kama sababu ya ugairi, sema kwa sauti, sina sababu mchungaji.
Sina sababu mchungaji.
Si niliwaambia mwanamke sauti? Si mmesikia wenyewe? Sauti ya msichana hiyo.
Sijui pingamizi lolote,
Sijui pingamizi lolote ili mimi Victor Japhet Kasanga
ili mimi nisiunganishwe kwa ndoa na
nisiunganishwe kwa ndoa na Joyce James Manyanya.
Penda amina basi. Hiyo ni sauti ya mwanaume ambaye amedhamiria kwamba leo ni leo, leo ni leo.
Niliwaambia sauti bwana, msikie. Sijui pingamizi lolote,
Sijui pingamizi lolote ili mimi Joyce James Manyanya
ili mimi nisiunganishwe kwa ndoa na
nisiunganishwe kwa ndoa na Victor Japhet Kasanga.
Victor Japhet Kasanga.
Joyce Manyanya awe mke wako uliyemuoa kihalali, unaye kwenye ndoa jinsi Mungu alivyoamuru. Utampenda tu Joyce na kumtunza na kumfariji na kumheshimu. Ukiwaacha wanawake wengine wote wote, utakaa tu na Joyce peke yake akiwa mke wako. Kama ndio Ndio mchungaji, nakubali.
Ndiyo mchungaji, nakubali.
Je, binti yangu Joyce, unamkubali mwanamume huyu Victor Japhet Kasanga awe mume wako aliyekuoa kihalali, unaye kwenye ndoa jinsi Mungu alivyoamuru? Utampenda tu Victor na kumtunza na kumfariji na kumheshimu. Ukiwaacha wanaume wengine wote wote, utakaa tu na Victor peke yake akiwa mume wako. Kama ndio binti yangu Joyce, sema ndio mchungaji, nakubali.
Ndiyo mchungaji, nakubali.
Asante, asante sana. Haya, barikiwa sana rafiki yangu. Asante sana. Nimekupenda sana. Barikiwa sana. Haya, kaka huyu anaondoka ifuatavyo. Sasa Rachel, kama sasa mshikie walake. Kaka amekubali, ametupa na baba amekubali. Kama sasa mshikie walake kabisa. Kama sasa Joyce geuka hivi alafu Victor geuka hivi alafu uso kwa uso mbele ya kanisa. Taratibu taratibu Victor, taratibu. Peleka tu bado, peleka tu. Peleka tu ivuke hiyo taji, peleka tu. Peleka tu hiyo haianguki. Matunda alikazia hapo vizuri kabisa. Aha, aha, aha. Niambie ni yeye au sio yeye?
Ni yeye mwenyewe.
Ni yeye mwenyewe. Basi mshike mkono ambapo nilikufundisha, mshike mikono. Ewa, ewa.
Shuhudia ya kwamba mimi uwe mke wangu halali wa ndoa,
Washuhudia ya kwamba mimi Victor Japhet uwe mke wangu halali wa ndoa, niwe nawe na kuambatana nawe tangu sasa na siku zote, kwa hali njema na kwa hali mbaya, kwa utajiri na kwa umasikini, katika ugonjwa na katika afya, nikupende, nikutunze
niwe nawe na kuambatana nawe tangu sasa na siku zote, kwa hali njema na kwa hali mbaya, kwa utajiri na kwa masikini, katika ugonjwa na katika afya. Nikupende, nikutunze mpaka mauti
mpaka mauti itakapotutenga, kwa kulingana na neno takatifu la Mungu.
itakapotutenga, kwa kulingana na neno takatifu la Mungu. Na kwa mambo hayo mimi
Na kwa mambo hayo mimi Victor Japhet Kasanga nakupa ahadi yangu.
nakupa ahadi yangu. Basi ahadi yako Bwana, washuhudia ya kwamba mimi
Waliopo hapa washuhudia ya kwamba mimi Joyce James Manyanya
nakutwaa wewe
na kutwaa wewe Victor Japhet Kasanga
uwe mume wangu halali wa ndoa,
uwe mume wangu halali wa ndoa, niwe nawe na kuambatana nawe tangu sasa na hata siku zote, kwa hali njema na kwa hali mbaya, na kwa utajiri na kwa umaskini, katika ugonjwa na katika afya, nikupende, nikutunze
niwe nawe na kuambatana nawe tangu sasa na hata siku zote, kwa hali njema na kwa hali mbaya, kwa utajiri na kwa masikini, katika ugonjwa na katika afya. Nikupende, nikutunze mpaka mauti itakapotutenga,
mpaka mauti itakapotutenga,
kulingana na amri takatifu ya Mwenyezi Mungu.
kulingana na amri takatifu ya Mwenyezi Mungu.
Na kwa mambo hayo
Na kwa mambo hayo mimi Joyce James Manyanya
mimi nakupa ahadi yangu.
nakupa ahadi yangu.
Basi Mungu abariki matamko haya. Basi aliwaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Kwa kuwa Victor Japhet Kasanga na Joyce James Manyanya wamekubaliana kuishi maisha matakatifu ya ndoa jinsi Mungu alivyoamuru, na mambo haya wameakiri na kujifunga kila mmoja kwa mwenzake, na mambo haya wameyatangaza kwa kushikana mikono hivi hadharani. Sasa mimi mtumishi wa Mungu aliye hai, Mchungaji Charles Tuwarira John Mjema, natangaza kwa mamlaka ya neno la Mungu nililopewa na Mungu mwenyewe katika kanisa la Waadventista wa Sabato, na kwa mamlaka ya sheria ya nchi iliyopewa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninatangaza kuanzia sasa Victor Japhet Kasanga na Joyce James Manyanya wamekuwa mume na mke wake kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kila aliyefurahi na apige kelele amina. Tunaomba baraka za Mungu kwa ajili ya ndoa hii sasa. Uhimidiwe Mungu wa mbinguni, mwingi wa baraka na upendo. Vitu vyao vya ndoa kwa mujibu wa sheria ya nchi, alafu tutakuwa tunaelekea mwisho wa shughuli yetu. Basi kama mchungaji atalika waimbaji, naweza kusimama pale mbele ya watu wakaimba. Pastor, karibu.
Kwaya kanisa, karibuni.
Sasa wewe kama unaona vipi? Msafara njia nyeupe, ukumbini tutakukuta, ila kwaya ya kanisa kwenda nyuma. Wakati wa wazazi pande zote wameshafuata msafara wao, kwaya ya kanisa kwenda nyuma, lakini mshiriki usiondoke. Ukiona mgeni amenyanyuka, kusanya viti, maana tutarudi tena hapa kwa leo. Na leo nasema kwaya ya kanisa, kwaya ya kanisa inapendeza, inapendeza sana, namna hiyo, namna hiyo. Wow.
Jamani, tuhakikishe kabisa vitu vyote vimepangwa vizuri, tuhakikishe vitu vimekusanywa, tuhakikishe vitu vimekusanywa, washiriki na waumini, tuhakikishe vitu tumevikusanya. Hakikisha vitu vimekusanywa ndipo uondoke, hakikisha vimekusanywa kabisa vitu.
Mambo vipi? Kwa jina naitwa Victor Jafet Kasanga ama almaarufu kama General Mwamba. Awali ya yote natoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa wazazi wangu, babangu mpenzi kabisa Jafet Kasanga wa Dumila Morogoro, alikadhalika mamangu mpenzi Nuru Salehe Chilunda wa pale Dumila. Vile vile natoa shukrani zangu za dhati kwa babangu mkwe James Nyamkonge Manyanya kwa kuweza kujitoa kikamilifu katika zoezi zima la kufanikisha harusi hii. Kadhalika napenda kumshukuru sana mzee wangu mlezi Peter Senzige kwa kuwa nami bega kwa bega mwanzo wa safari hii ya ndoa mpaka leo tumehitimisha mambo yakiwa barabara kabisa. Vile vile napenda kutoa shukrani kwa watumishi wote wa mkoa wa Pwani Hapa nazungumzia walimu wenzangu kutoka halmashauri ya Kibaha DC, halmashauri ya Kibaha mji, halmashauri ya Chalinze, walimu wote wa fedha Kibaha DC, walimu wa michezo, kambi ya jeshi Ruvu Mlandizi, vile vile Rashida Stationery pale Mlandizi, kwa kuwa nami bega kwa bega kufanikisha zoezi hili. Mungu awabariki sana kwa kuwa nami. Halikadhalika tuendelee kuombeana vyema kabisa kadha wa kadha katika shughuli zijazo. Kwa leo naomba niishie hapa. Shukrani zangu za dhati kwa wote, wageni wote mliofika, ndugu zangu wote wa Dumila, ndugu zangu wote kutoka Serengeti, ndugu zangu wote kutoka Bagamoyo, Tanga, kule Iringa na kwingineko wote kufika eneo hili la Dumila na kukamilisha zoezi zima. Mungu awabariki sana. Sina cha kuwalipa zaidi ya kusema asanteni sana kwa kuja, na Mungu awatakie maisha mema.